Kocha Fadlu amebadilika kiasi gani, mbinu ambazo alizionyesha jana, ama kuna kitu gani haswa kipya tukitegemee ndani ya msimu huu? Salama Ngale.
Kwanza katika mchezo wa jana ni ngumu sana kuzungumza kiufundi kwa maana ya ile flowing ya timu, yani kwa maana timu ilivyokuwa inacheza kutoka golini kwenda mpaka eneo la kushambulia. Kitu kikubwa ambacho ninaamini watu wengi wamekitazama ni performance ya mchezaji mmoja mmoja na namna gani ambavyo matokeo ya mwisho yalikuwa, kwa sababu hii ni mechi ambayo nasema mechi ya kujipima, mechi ya kusherehesha, mechi ya exhibition, yani ni mechi ambayo mnacheza watu mfurahie kwenye kuhitimisha lile tukio la kutambulisha hao wachezaji. Kwa hiyo kwenye swala la mbinu sidhani kama kocha alikuwa anatazama sana katika hilo eneo, na hata kwa useme nimekaza kichwa nimeangalia mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupima mazingira ya kiufundi, kuna maswali mengi sana lazima mtu utakuwa unayapata, na kwenye hayo maswali yanakuja kwa wachezaji na kile ambacho kocha alikuja nacho katika kikosi cha kwanza kabisa.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji walibadilishwa kutoka maeneo ambayo walikuwa wanacheza msimu uliopita mpaka msimu huu. Kwa mfano Ladack Chasambi alianza kama mlinzi wa kulia. Hiyo moja kwa moja ilikuwa inakupa ishara kwamba huyu kuna namna ama kuna sababu nyuma imejitokeza mpaka mchezaji ambaye anacheza eneo la juu la kushambulia aje kucheza katika eneo la ulinzi. Lakini kuna zile sababu ambazo za lazima zimelazimisha baadhi ya maeneo kuwa hivyo au kwa baadhi ya wachezaji kucheza katika hayo maeneo, kwa sababu hata pattern za kiuchezaji pia ilikuwa ni ngumu kuziona kirahisi kutokana na wachezaji kutokuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa mfano unazungumzia wachezaji wote waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Unamzungumzia Shomari Kapombe, unamzungumzia Abdulrazak Hamza, unamzungumzia Yakub Suleiman, nani mwingine hapo namsahau. Kwa upande wa Simba Yusuf Kagoma. Kwa hayo majina unaelewa kwamba kuna wale ambao hawakuanza kikosi cha kwanza kwa sababu walicheza mechi jana yake.
Ndio.
Shomari Kapombe unamgusa hapo eneo la mlinzi wa kulia. Maana yake ilikuwa aidha tumuone David Kameta ama ndio mchezaji mwingine atacheza katika hilo eneo akiwemo huyo Ladack Chasambi. Lakini ukija kwa mfano kwa Kagoma, naye pia alikuwepo huko kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ilikuwa ni ngumu kumuona akiingia akiperform kwa kuelewana, kwa sababu kwa muda wote ambao timu ilikuwa kambi Misri, yeye alikuwa kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo yeye haelewani ama hajajuana na Alassane Kante, lakini pia Kamara, Nabi Kamara hawajajuana katika hilo eneo. Unazungumzia labda pattern ya Mzamiru Yassin na Nabi Kamara kwa sababu walikuwa pamoja Misri. Hapo kwa Alassane Kante na kina Mzamiru Yassin unaelewa. Lakini hata ukija katika eneo la ulinzi, pattern ya msimu uliopita ilikuwa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue. Msimu unaanza, kipindi cha pre-season, na Shemalon. Pre-season Abdulrazak Hamza yuko timu ya taifa, alafu Shamundo yupo, ameingia Rushine De Reuck katika hilo eneo.
Derrick mpya
Maana yake ni kwamba katika kipindi chote ambacho walikuwa pamoja Misri, ni hawa wawili ndio wanaelewana zaidi kwenye mikimbio. Ukimuingiza Abdulrazak Hamza jana partner na De Reuck, walipata muda wa kucheza pamoja? Hapana. Maana yake ilikuwa kila mmoja ama kocha anatoa nafasi mchezaji acheze kwa kiwango chake, aonyeshe. Baada ya hapo atakwenda kupanga mpango wa kimbinu na kupata muda mwingine wa kucheza kwa pamoja ili kupata hizo pattern. Kwa hiyo kwangu mimi kwa jicho la kwanza haikuwa mechi ya kiufundi sana, ilikuwa ni mechi ya kuonyesha hao wachezaji. Lakini eneo la pili ilikuwa sawa, mchezaji unapata nafasi ya kuonyesha, unaonyesha kitu gani? Na ndio kuna hayo majina ambayo kila mtu kwa nafasi yake ameondoka nalo. Kuna ambao wanamzungumzia Rushine De Reuck katika eneo la ulinzi, wanamzungumzia Yakub Suleiman katika eneo la golikipa, wanamzungumzia labda Nabi Kamara eneo la kiungo. Kuna ambao pia wanazungumza performance ya Soa labda na kina mwalimu katika hayo mazingira kwa sababu ya kile ambacho kimeonyeshwa na hao wachezaji. Hata mlinzi wa kushoto Anthony Mligo kwa kiwango bora pia jana ameonyesha katika hiyo mechi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nimekitazama katika mchezo wa jana, matokeo ya mwisho ni kwamba baada ya sherehe nzima kuanza tangu asubuhi, kupendezeshwa, watu kufurahi, dakika 90 waliendelea kufurahi, waliendelea kufurahi. Kocha, wachezaji wametaka kuonyesha vitu vyao, wameonyesha, yes, wameonyesha. Iliisha namna hiyo.
Sawa, Simba
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.